Nilifungwa kama gerezani kama nilivyokuambia, kwa sababu za kisiasa, na nilipatikana na hatia ya kosa la kuchochea watu waipindue serikali ya Kenya kwa kutumia silaha.
Naam. Maandishi. Naam.
Na ilitokana na hali ilivyokuwa wakati ule kwamba miaka mitatu tu baada ya kupata uhuru, serikali ya Kenya ilikuwa ishaanza kuonesha dalili za kidikteta.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa haitaki tena kusikiza watu, haitaki kusikiza raia, hata wale waliokuwa katika serikali pia ambao walikuwa wakiona mambo tofauti, wakiona kwamba serikali yenda mwendo ambao si mzuri, ilikuwa serikali haitaki kusikiza tena.
Naam. Naam.
Sasa mimi nilikuwa na umri wa miaka 22 wakati huo, na nilikuwa mwanachama wa chama cha kwanza cha upinzani ambacho kilianzishwa, ambacho kilikuwa chaitwa Kenya People's Union, kwa ufupi KPU, ambacho kiongozi wake alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga.
Naam. Naam. Mhm.
Mimi nilikuwa mwanachama wa chama hicho na Jaramogi Oginga Odinga alikuwa ndio makamu wa kwanza wa rais baada ya Kenya kupata uhuru.
Naam. Mhm.
Sasa yeye na wenzake baada ya kujaribu kuikosoa serikali wakati wamo ndani ya serikali lakini serikali ikawa haitaki kusikiza, wao wakatoka katika serikali wakajiuzulu na kukaundwa chama hiki na yeye akawa ni kiongozi wake. Sasa ijapokuwa chama kilikuwa ni chama cha halali, kiliandikishwa na serikali, lakini serikali ilikuwa haikipi nafasi ya kufanya shughuli zake kwa uhuru.
Mhm. Mhm.
Hata mikutano pia ilikuwa wakati mwingine ilikuwa ikizuiliwa kufanya mikutano hadhara. Kwa hivyo ilikuwa hakina ndia ya kuweza kueneza siasa zake au sera zake kwa wananchi.
Naam. Wakati ule.
Na kwa hivyo baadhi yetu ikawa ni lazima sasa tuanze harakati za chini kwa chini.
Naam. Mhm.
Na mimi nilikuwa ni mmoja katika hao, na kazi yangu mojawapo ilikuwa ni kuandika makala kila mwezi ya kuelezea mwanzo sera za chama ile, na vile vile kuikosoa serikali pale ambapo tunaona yafanya makosa.
Naam. Naam.
Niliweza kufanya jambo hilo na karatasi hizo zilikuwa zikiandikwa kwa siri na zikitawanywa kwa siri makala hayo.
Mhm.
Nilifaulu kufanya hivyo kwa miezi sita bila ya kujulikana.
Mhm.
Lakini makala ya saba ambayo niliita Kenya Twendapi, hayo ndio makala ambayo yalisababisha mimi kushikwa na kuhukumiwa.
Naam. Mhm.
Na katika makala hayo kwa hakika ilikuwa yahusiana na utaguzi wa serikali za mitaa ambao ulifanywa katika mwaka 68, ambapo chama cha upinzani hicho cha KPU kilikuwa na wagombea uchaguzi wake 1800.
Mhm. Naam.
Serikali kwa kujua kwamba ilikuwa ingeshindwa katika uchaguzi huo, ikazifelisha karatasi zote 1800 za wagombea uchaguzi wa chama cha KPU. Na ikasema sababu iliyotoa ni kwamba karatasi hizo hazikujazwa kisawa sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa ni sababu ambayo haikubaliki kwa hakika.
Naam.
Sasa katika makala hayo mimi nikasema kwamba kwa kufanya hivyo serikali imewanyima wananchi haki yao ya kuleta mabadiliko katika nchi kwa njia za amani.
Naam. Mhm.
Yaani kubadilisha viongozi na kubadilisha uongozi wa nchi hii. Na nikasema ikiwa katika uchaguzi mkuu ujao ambao baada ya miezi michache kulikuwa kuwe na uchaguzi mkuu, nikasema ikiwa serikali itaendelea na kitendo hiki,
Mhm.
basi wananchi watakuwa hawana njia nyingine ya kuondoshea serikali hii na kubadilisha uongozi serikali au jinsi namna nchi inavyoongozwa isipokuwa kutumia nguvu.
Naam.
Maana ile njia ya amani serikali imeiondoa, imeiua.
Mhm.
Kwa hivyo nikashtakiwa kwamba nachochea watu kuipindua serikali. Kwa hivyo nilipokuwa gerezani, nilikuwa kwa hakika gerezani ndani, nilikuwa gereza ndani ya gereza, kwa sababu ndani ya gereza nilikuwa nimefungiwa ndani ya chumba tu yangu, ndani ya chumba sina ruhusa ya kuzungumza hata na yule maaskari wale walikuwa wakinilinda.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo lakini sasa ikawa ndia mojawapo mimi ya kuweza kubakia kwamba akili yangu isiharibike ndani, ndia mojawapo ilikuwa ni mashairi.
Kujieleza. Naam. Ehe. Naam.
Na nikawa natunga mashairi mwanzo mwanzo, hasa ilikuwa kwa vile kwa sina ruhusa ya kuwa na kitu chochote cha kusoma au kitu cha kuandika au cha kuandikia.
Mhm.
Niliandika mashairi yangu kwa kutumia karatasi za chooni.
Mhm.
Alafu mmoja katika namba Ambazo kisha mmoja katika maaskari walikuwa wakinilinda nilifanikiwa kumfanya awe rafiki yangu na akakubaliana na msimamo wangu wa kisiasa, kwa hivyo tukawa marafiki.
Nguo hizi tissue paper. Ehe. Mhm. Mhm. Naam. Naam.
Yeye ndiye aliyeniletea kijipande cha penseli ambacho ndicho nilikuwa kiitumia.
Naam.
Sasa nikimpa yeye zile mashairi ambayo nikiyatunga, akiyatoa nje ya gereza, nikimwambia apeleke wapi, alafu baadaye alipotoka gerezani akachapishwa kwa kitabu.
Mhm.